Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Uongozi wa mtaa wa Toroli katika manispaa ya Temeke umeeleza kuibuka kwa wimbi kubwa la vibaka ambao wamekuwa wakiwapora wananchi mali zao na kuingia kwenye nyumba za wananchi na kuiba vitu mbalimbali. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo ameiambia Kurasa leo kwamba amekuwa akipokea vitisho kutoka kwa wazazi wa watoto hao ambao ni vibaka pale anapojaribu kuchukua hatua, huku akidai kwamba nyakati nyingine amekuwa akifanyiwa vitendo vya kishirikina.
Hii inatokana na baadhi ya wananchi kuto kuliunga mkono kwa sababu watoto wao ndio wahalifu. Kwa hiyo wanashinikiza ili swala lisiwe na nguvu, kwa maana kwa kuto kuchangia. Kufikia juzi nilikuwa kama nimegawizika, nikakusanya vijana wengi sana, karibu 34 wako ndani.
Mtaa wa Toroli una wizi ni wa hatari kakaangu, siwezi kukuficha. Mimi kama mimi juzi siku ya Ijumaa tumeibiwa TV na 130,000. Na mimi ni kaka yangu ndo mhangaikaji, anaenda feri anarangua samaki zake, analeta anauza, anakuja kuweka pale. Watoto wanaingia wanavunja mlango, wanachukua hela wanaondoka. Ni maisha kweli haya?
Na vitendo hivi huwa vinafanyika muda gani?
Muda kuanzia saa 11 alfajiri, saa mchana kweupe, mtu anakuiba simu, anachukua.